Ya social media, hiyo hiyo système ya muziki wa Alpha Blondy, hiyo système ya texte ya mtu mwingine aliandika, wanaitumikisha na watu wazima wenye tungelikimbilia iko tena, hata watufunze watuambie msamaha unakuwaka hivi. Tuko tunafundisha watoto nini? Tuko tunaacha nini nyuma yetu? Tunaacha hiyo msamaha parce que nilisha inakamata kabisa adire hiyo msamaha inakamata nafasi kubwa hii masiku tangia miaka kama ni ngapi, tangia simu zilikuja, inakamata nafasi kabisa. Mimi sijui kama wengine na kwingine nawafurahisha, mimi kwangu hai make sense sana sana sana. Kama usikukukosea wala kama ukunikosea, naona tu ni muziki, ni kawaida, ni muziki ulitumia. Lakini kama kweli nilikukwazikia yako, usipime kunitumia muziki. Kama unashindwa kuniona, afadhali uache.
Ni kweli.
Kama unashindwa kuniita, kuniomba msamaha kusimu, kama hutaki kuniona, uniite kusimu, afadhali uache. Kwa kweli sijui kama wakubwa zetu makanisa wanakubali hiyo msamaha. Huyo msamaha wa hivyo unaweza kuwa unakubalika, watatufafanulia mzuri msamaha wa kweli unakuwaga aje? Juu vraiment le vrai pardon, tunajua vrai pardon inakuwaka aye, na ile yenye Mungu anasema kama ni vrai pardon, kwanza ni kureconnaître makosa kiko au mbele ya ule mtu. Unaandika kama ulinikosea, kama so hauko sure kama ulinikosea. Sinjo sio matexte zinasema si j'étais offensé,
Tutaicheza. Tutaicheza wimbo
je demande pas.
kama nilikukosea.
Si j'étais offensé, je demande. Kama nilikukosea,
Lakini hako sure.
hauko sure kama ulinikosea, unaniombea nini msamaha? Kama hauko sure kama ulinikosea, unaniombea nini msamaha? Mimi naweza utaniomba msamaha kama una reconnaître juu ulinikosea. Na kama una reconnaître kama ulinikosea, jikalie yako kimya. Kwa tranquille.
Ndio.
Jikalie kimya. Jua nini unataka kujikondane? Jua nini unaanza kujitafuta imo makosa yenye hauna. Na unajua kama hauna makosa. Na mwenye ulikosea iko pale. Mais unaanza kujulia si j'étais offensé, je demande pardon. Sijui kaka Baleke na kuchia kwanza mikoa, sijui kama uko na neno ya kusema, tachambua tena kidogo.
Sawa sawa kabisa. Cha kwanza ni tusikie. Asante sana wapendwa. Ya kama vile dada yetu iko nazungumzia, ni kutaka kuongea kuhusu msamaha huu ambao tunasema msamaha wa mwisho wa mwaka. Tumekuwa na ma challenge mingi ambayo unakuta kwamba mtu anakoseana na mwingine kuliko aende amuone, amuombe msamaha, lakini anamtumia ka text message. Sasa wewe niambie, ile text message itasaidiaje? Ile text message itasaidiaje kwa mtu ambaye uko umekosea naye? Maana neno la Mungu liko wazi. Neno la Mungu linasema ya kwamba ndugu yako akikukosea, kwenda umuone, umuombe msamaha, muongee, ajue nini ulimkosea. Sio kwenda tu unachunga mwisho wa mwaka ndio unaanza kutuma text message. Oh, kama nilikukosea, najua mimi ni binadamu, naweza kuwa nimekukosea, naweza kuwa nilifanya hivi, unisamee. Na unafikiria kwamba wakati ambapo ulishasema unisamee inafunika yale makosa yote. Ukweli ni kwamba itakuwa ni muziki tu ama ni maneno tu yatakuwa yameongelewa, lakini hakuna kitu utakuwa umefanya. Utakuwa umejidanganya. Conflict itabakia pale pale. Shida itabakia pale pale. Ukinitumia muziki ya Alpha Blondy, Ya ndugu Trezo Kizenga kuhusu msamaha, ya Masi Masilia kuhusu msamaha. Nitaisikia, nitaenjoy. Ukinitumia zile quote za Watanzania, mwaka umeisha na ni wakati mzuri ambaye ningependa kukuomba msamaha. Wandugu, msamaha haikuwaki hivyo. Msamaha ni kwenda kumuona yule mtu ambaye umemkosea, na kama haujisikii kumuona, mpigie simu, mwambie ndugu, nimekukosa haya na haya na haya na haya. Tusiende kugeneralize huko, nafika mahali unaanza kuomba msamaha, ase nisamee ku yenye nilikukosea. Sasa nini sasa? Unaweza kuwa unajua nini yenye mtu alikukosea, lakini unaendelea uko na insist, eh? Ambia mtu hiki ndio nilikukosea, ulinikwaza juu ya hili, ulinikwaza juu ya hiki na hiki mimi hakikunifurahisha, so naomba unisamee. Sio kusema okay, kama umekwazika, kama umefanya hivi, nisamee basi. Kuna hiyo tabia ambayo iko katikati ya watu ambao wanasema nisamee basi. Sasa nisamee basi ndio nini? Na jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba tuache hii tabia ya kuchunga mpaka mwisho wa mwaka, ndio tuanze, unaona? Ya, tuanze mwisho wa mwaka, tuchunge mwisho wa mwaka ndio tuanze kutumiana tuma message. Ndio kuje niambia unisamee. Hapana, it doesn't work. Biblia inatuambia kwamba msamaha, unaweza kuomba msamaha 7 mara 70. Unaona? Sasa 7 mara 70 hata limoja tu inakushinda. Unachunga mpaka mwisho wa mwaka ukuje utumie mwenzako ka text ili kaweze tu kumtia moyo, kwanza kumwambia kwamba oh, sijui si je t'avais offensé, sijui nini, vitu kama hiyo. Tuko nako ka muziki. Tutaweza tutakuchezea kale ka muziki kidogo usikie hiyo ka point kwenye watu wanapenda kuongea. Unaona? Unakuta mtu anaanza kukutumia kale ka point, anakutumia kama nilikukosea, kama nilifanya hivi, kama nilifanya hivi, unisamee. Sasa unamaanisha ile tu umeongea imetosha? Eske imetosha ile yenye umesema kama kale ka muziki umenitumia, ndaisikiza kama muziki, ndakasikiza kama muziki, lakini finally hainisaidii kitu. Unaona? So kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba hii dada yetu iko naongea. Kuna mtu ameuliza swali, dada Benite. Kuna mtu ameuliza anasema, anauliza dada yetu anaweza tupatia definition ya msamaha. Sijui ikiwa unanipata pale dada yangu. Kuna mtu anauliza kama unaweza wapatia definition ya msamaha. Bado uko da Benite?
Mingi nipo, unanifuata? Unanipata?
Tunaona ndio tunakupata sauti, lakini tunaona image bado iko inachelewa kidogo. Lakini unaweza ongea, bado wanakufuata, wanakusikiza.
Nasema hivi, definition ya msamaha, mimi sikupenda kugusa ku definition sana ya msamaha kwa sababu nilisema kama msamaha uko divine, msamaha hauko wa kibinadamu, msamaha ni wa Mungu. Kwa sababu msamaha, nikisema niseme definition ya msamaha, kuko msamaha wenye uko wa kimungu kama gisi Biblia inatosha msamaha, na kuko msamaha wenye uko wa kimaisha, bapsikiatri watosha msamaha wake. Na ndio maana niligusa kidogo kwa kusema kama kuko msamaha iko psychologique ngambo ingine, nafasi ingine nikasema kama msamaha uko divine. Ni juu sikutaka kujichanganya wala kuchanganya watu, lakini definition ya msamaha akitaka kuipata, akiingia mu Google akiandika definition ya msamaha, pardon au offense, atapata.
Offense ni ile kukwazika kwa ule alikosa, lakini akitafuta msamaha na definition ya pardon ataipata mu Google. Bila mimi sikumpatia. Na mimi nilikuwa nataka kuzungumzia tutoshe source ya msamaha. Msamaha unatoka wapi? Na msamaha tuupeane namna gani yenye tunapasha kupeana msamaha? Ikiwa ni kibiblia tunapeana msamaha aje? Ikiwa ni kibinadamu, sasa tulisoma, walisoma code moral, walisoma civisme, unapasha kujua gisi ya kuomba msamaha. Paske msamaha iko partie ya maisha yetu, si venye mwenye anataka kuishi mzuri anapasha kujua msamaha. Lakini akitaka nimtafutie msamaha, ndaingia mu Google na nikatafuta msamaha. Au naingia mu Biblia nikatafuta msamaha, lakini sikukuja kuhubiri. Tulikuja kuongea hali yenye iko, na anawaza Mkristo wowote anatambua msamaha bila sa tuingie mu Biblia, paske inashinda nafundishwa kila siku makanisa. Msamaha ni nini? Msamaha ni kujitambua, ni kutambua kosa yako na kwenda kuomba na msamaha kwa ule ambao ulikosea. Msamaha ni nini? Msamaha ni kwenda kusame, kuachilia na kuhurumia ule mtu ambaye alikukosea. Usikamate ile ambayo ule mtu alikukosea, kuikamata na valeur, kuipatia rigueur, kama naweza kusema. Mtu anakukosea, lakini ile tendo yenye alifanya, ile action ile mtu alifanya yenye inakuja kukukwaza, usiipatie rigueur, usiipatie valeur mkubwa sana, na usiangalie ule ambaye alikukosea, uangalie petete venye viko nyuma yake. Kungambo yangu mimi ndio nawaza kama njoo msamaha. Kama nataka kupatia mtu msamaha, ndaangalia kusema huyu mtu vile venye alinikosea ni sivipatie valeur, sivipatie rigueur, sivikamati, sivipatie importance mkubwa sana. Manake nasamee. Na kama sikusamee, manake vile vitu venye ule mtu alinifanyizia na vipatia importance mkubwa sana. Juu ya nini? Kwanza kosa au kikwazo. Sasa unakwaza mtu, hakwaki unakwaza hapa mwili wake, unakuwa unakwaza utu wake, mtu wa ndani. Unaenda kukwaza honor, unakwaza dignite yake, unamshusha. Na ndio maana sasa unaenda kuomba msamaha, mnakwambia msamaha uko vinapasha kutoka ndani tena ya moyo wako, juu uende kutunza ule mtu wa ndani ya ule mtu mlikosea. Sasa unakwaza mtu, haumkwazi, haukwazi kimwili kyake, unakwaza ule mtu wa ndani. Nikitaka kukukwaza Kabaleki, siwezi kuwasema kukwazika, usitatoka ndani. Ndani yako ndio utasikia kama ulikwazika. Na sasa mimi nataka kuomba msamaha, ndakuja ndio kukamata kawaida ile kosa ulinifanyizia, nikaikamata kwanza kawaida, nikaisuzestime, nikaizarau, nikaishusha valeur. Kama ilinikwaza, nikaishusha valeur juu nikubali kukuona wewe kama kaka Baleke. Tena nikukubali tena bila kukonsidere vile venye ulinifanyizia. Nikitaka kuchambua definition ya msamaha ni kudharau ile kosa yenye mtu alikufanyizia, kuikamata bila rigueur na kuangalia ule mtu ambaye alikukosea na licho lingine, au ile action alifanya unaiangalia na licho ingine, hapana ya hasira. Unaona, msamaha unaenda kusaidia kutosha vengeance, kutosha comment on dit vengeance, kwenda kutosha malipizi, kulipisha kisasi, voilà.
Kisasi.
Juu kama haukusamee unakuwa na tendance ya kutafuta kwenda kulipisha kisasi. Sasa unasamee, c'est-à-dire unavunja kisasi kwanza. Ukishadharau ile kosa mtu alikukosea, na kisasi kinavunjika hapo hapo, kinaanguka. Na ule mtu unampatia, unamkamata tena mtu, haumconsidere tena kama ni yule mtu mwenye ni pepo, ni shetani, parce que kukoseana kikwazo ni shetani, inatoka kwa ni shetani.
Ndio.
Na ukisema ukubali tena kusamea ule mtu, sasa unamrudishia utu wake, unatosha ile picha ya shetani muyeye, unamrudishia utu wake. Na venye alifanya unavikamata kama havina valeur, hapo ni msamaha.
Huyo ndio msamaha. Kudharau yale mtu alikufanyizia, kuvisimplifia, kuvikamata kawaida na kumuona tena ule mtu kama ni mtu juu ile sali kwanza alikuona ulimuona pepo au unamuona ni shetani mzima kabisa. Sasa kusema usamee, maana yake unapaswa kukamata kwanza ule mtu, unamrudishia utu wake, unamuona kama mtu tena, njoo msamaha na unavunja kisasi. Sijui kama ndugu yetu anaweza kuwa anarizika na hiyo jibu, na sino anaweza akaingia mguu na akapata
Yani niliona ametuma swali lingine akisema, shauri gani dada yetu anaweza paana kwa mtu ambaye anaombwa msamaha, anakubali kusamehe, kisha baadaye baada ya siku kidogo tena anakumbusha ule mtu ile jambo? Unaweza kumshauri aje huyo mtu? Mtu mumeshaombana msamaha na lile jambo, akakubali kwamba lile jambo liko sawa ama anamsamehe, kisha baadaye tena ule ule mtu anarudia tena pale kwa lile ile shida tena, naomba anarudisha ile probleme tena. Wanauliza unaweza kumshauri aje huyo mtu?
Okay. Mbele ya kujibia kwa hiyo swali, ndasema hivi, hiyo ni experience, ndasema kutokana na experience. Kuna wakati mtu anaweza anakuomba msamaha, anakuomba msamaha, unamsamehe, anapita, lakini anarudilia kosa yenye nataka kufanana na ile ingine ya mbele alifanyaka, au anarudilia ile ile kosa. Wakati anarudilia ile ile kosa, inaweza ikatuma ule ambaye alikosewa, ule ambaye aliwahi kuomba msamaha akakumbuka tena. Kwa sababu gani atakumbuka? Juu msamaha unatolewa, lakini mtu hasahau complètement benye unaweza kuwa ulimwambiaka au kenye unaweza kuwa ulimkoseaka. Ni kama vile kidonda, taweza niumiza pa nikaumia, lakini kovu itabakia. Ndasahau kama niliumiaka, machungu yalishakapita, maumivu yalishakaisha kwa kile kilonda, hakuna tena damu inavujaka, lakini ile cicatrice iko pale. Mesiku ingine nikipima kujiumiza, ile kidonda inaweza ikarudia tena, ikavuja tena damu, na ile cicatrice ikarudia kwa kidonda. Na ndio maana mimi kwanza naanza kupatia shauri ule mwenyewe aliomba msamaha. Wakati unaomba msamaha, gisi msamaha unasema uende zambi, hata isa kuwa nasema zambi zako uende na usikose tena, si ndio? Na usifanye tena zambi, manake usirudilie tena ile kosa. Njoo hapo kwenye tunapasha kujichunga. Wakati tunaomba msamaha, tujilinde, tusirudilie ile kosa tena, kusudi msamaha wetu uendelee kubakia msamaha kwa ule mwenye tulikosea. Ule mwenye alipokea msamaha tuli ya kwanza, wakasamehe. Kama anarudilia hiyo kosa wala hiyo neno bila sababu yoyote, kivyangu sijui kwa nini anaweza kuwa alirudilia, lakini nawaza haitakuwa mzuri kama hakuna kosa yoyote ile yenye ilifanana na ile yenye alikuwa kaliomba, alikuwa kama alimuomba iko msamaha. Nawaza inaweza kuwa vizuri wakati unasame complètement, kama hiyo kosa haikurudia tena. Unasame complètement, unahurumia kabisa. Kama mtu anarudilia kosa, cela veut dire que hakuhurumiaka wala msamaha hakuupokeaka mzuri, ama huyo msamaha haukuombewaga mzuri. Juu msamaha, gisi nilisema, unakuja kuvunja vengeance, unakuja kuvunja nani Kunipotea ile inakuvunja kuvunja ile hasira na kutafuta kurudisha tena mbaya kwa ule mwenye alikukosea. Tunapasha kujichunga wakati tunaomba msamaha, tujichunge tusikose tena au tusifanye kosa inafanana na ile ile. Uende na usikose tena, dhambi zako zimesamehewa na usikose tena. Kama Yesu alikuwa anaambia watu usiende tena kufanya dhambi, nishakusamea sasa hapa, usifanye tena ingine dhambi. Maana yake ya kufanana, omba msamaha na uache. Na tunaambiliwa hivyo kila siku kanisani, kutubu ya kweli ni kutubu na kuacha. Hautanikosea leo unakuja kuniomba msamaha. Kesho tena unafanya ile ile action, unakuja tena kuniomba msamaha. Kesho tena unafanya ile ile action, unakuja tena kuniomba msamaha. Matarakia wanakurudishia hiyo msamaha, hiyo maneno yako ulisemaka, au itakuwa wanarudilia ndani juu hao. Huyo msamaha wako ni sawa vile kwa msamaha wa uchinjio tuko tunasema hapa sasa. Mtu anaandika ka text, anatuma, kisha uko na ngoya bakusamee. Na haukwenda physically kuona huyo mtu. Haukwenda kumuona huyo mtu na kushuka kunyenyekea mbele kusema kweli nilikukosea. Tujue ni fason gani unaweza kuwa uliomba msamaha juu ya kusema huyo mtu akuwa anarudilia kila wakati hiyo neno. Sijui kama anaridhika ndugu yangu na hiyo jibu au
Ya, nasikia wanasema kwamba kuna maswali mengi na wanataka kama tunaweza wafungulia laini ya simu waulize. Ukweli ni kwamba tutawafungulia laini ya simu ili muweze kupiga, na tutawafungulia laini ya simu ili muweze kupiga kuuliza swali direct. Ya, kumbuka nilipenda tu kuwakumbusha kwamba kesho tutakuwa tena na Buguma ambayo itakuwa Vira Fuliru ambao watakuwa wanazungumzia tena, tutakuwa nao saa 10:30 kesho. So kwa hivyo mtufuate ili muweze kusikia message yao ya mwisho wa mwaka. Na bila kukawia, ningependa kwanza kuomba dakika moja ili tuweze kusikiza haka ka wimbo kamoja, kisha tutarudia tena. Na baada ya pale tutakuwa tunampatia dada yetu nafasi na kuwapatia nafasi wale ambao watakwenda kuita ili tuweze kusikia maswali ambayo mtakwenda kuipiga. So kwa hivyo ningependa tu tuweze kusikia kaka mziki.